Karibu sana FikraChanya. Leo tunachambua kitabu maarufu Quiet, The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking, kilichoandikwa na Susan Cain. Tutaingia kwenye sura ya pili inayoitwa Your Biology, Yourself, ambapo tunajadili the biology of personality ya introverts. Swali la msingi ni hili: je, tabia zako kama introvert au extrovert zinatokana na malezi pekee au kuna uhusiano wa moja kwa moja na biolojia ya ubongo wako? Susan Cain anaeleza kwamba introverts na extroverts tuna tofauti za kibiolojia. Si swala la kuchagua tabia tu, bali ni jinsi ubongo ulivyo wiring. Introverts huwa na mfumo wa ubongo unaopokea stimulation au msisimko haraka sana. Hii inamaanisha hata mazingira madogo yenye kelele, shughuli nyingi au watu wengi tayari inatosha kuwajaza. Ndio maana introvert anapenda utulivu, vitabu, mazungumzo ya mtu mmoja mmoja na muda wa kutafakari. Extroverts kwa upande mwingine, mfumo wao wa ubongo unahitaji stimuli zaidi ili wajisikie hai. Wanapenda kelele, muziki mkubwa, mihadhara mikubwa na kufanya mambo haraka. Hii sio kwa sababu moja ni bora zaidi ya mwingine, bali kwa sababu ya tofauti ya kibiolojia. Utafiti umeonyesha kwamba introverts wana usikivu mkubwa kwa neurotransmitter inaitwa acetylcholine, inayohusiana na furaha ya ndani, kujitafakari na umakini. Extroverts zaidi huongozwa na dopamine, homoni ya msisimuko, hatari na zawadi za haraka. Kuna majaribio ya kuvutia sana yaliyofanywa na wanasayansi. Mfano, utafiti wa Jerome Kagan katika Harvard ulionyesha kuwa watoto wachanga wenye tabia ya kuogopa au kujihifadhi mapema walikuwa na mfumo wa neva wenye high reactivity. Wakiwa watu wazima, wengi wao walijitokeza kama introverts. Hii inaonyesha kwamba introversion sio uchaguzi unaofanywa ukubwani, bali mara nyingi ni sehemu ya biolojia yetu. Hata hivyo, hii haimaanishi introverts hawawezi kuwa outgoing. La hasha. Inamaanisha tu kwamba mazingira yenye shinikizo kubwa ya kijamii, makelele au activities nyingi huwachosha haraka zaidi kuliko extroverts. Introversion haimaanishi udhaifu. Kwa kweli ni nguvu kubwa ya kiasili. Kwa kuwa ubongo wa introvert unapokea msisimko kwa haraka, introverts wamezoea kuingia ndani ya dunia ya mawazo, kuchunguza kwa kina na kusikiliza kwa makini zaidi. Wana uwezo wa kufanya deep work, kazi nzito zinazohitaji umakini na ubunifu. Mfano Albert Einstein, Isaac Newton, Bill Gates na J.K. Rowling. Wote walikuwa introverts. Walitumia uwezo wao wa kukaa kimya, kufikiri na kuandika, kuunda mambo makubwa yaliyobadilisha dunia. Kwa hivyo, introvert anaweza kuwa kiongozi mzuri, mtafiti, msanii au mshawishi, si kwa kupiga kelele, bali kwa kusikiliza, kuchambua na kutoa majibu ya kina. Changamoto kubwa kwa introverts ni kwamba dunia yetu imejengwa kwa ajili ya extroverts. Shule, makampuni, hata siasa mara nyingi hupendelea watu wanaopiga kelele zaidi. Lakini hapa ndipo introverts wanapoweza kusimama tofauti. Wanaweza kuchagua mazingira yanayowawezesha kustawi, mfano kufanya kazi mahali panapowaruhusu utulivu au kupanga ratiba inayoacha muda wa kutafakari. Pia introverts wanaposhirikiana na extroverts wanaunda balance nzuri. Introvert analeta mawazo ya kina, extrovert analeta nguvu za kijamii, na wote wakifanya kazi pamoja, matokeo huwa makubwa. Kwa hivyo, kama wewe ni introvert, elewa kwamba nguvu zako ziko kwenye utulivu, umakini na mawazo ya kina. Usiwahi lazimisha kuwa extrovert ili ukubalike. Dunia inakuhitaji ulivyo. Tambua mazingira yanayokufaa, tumia uwezo wako wa kusikiliza na kufikiri kwa undani, na usiogope kuonyesha mawazo yako hata kama sauti yako ni ya chini. Kumbuka, haijalishi uko upande gani, introvert au extrovert, jambo kuu ni kuelewa biolojia yako, kujikubali na kutumia nguvu zako kwa ubunifu. Subscribe FikraChanya YouTube channel kwa madini zaidi ya.